Kila mmoja wetu anapaswa kufurahia chakula. Inapotokea chakula kuwa chanzo cha kichefuchefu na hatimaye kutapika, jua kuna tatizo ndani ya mfumo wa uyeyushaji wa chakula, yaani digestive system. Kichefuchefu, kutapika mara nyingi vina uhusiano na mfumo wa uyeyushaji wa chakula ndani ya tumbo. Iwapo kutapika kutakuwa kumesababishwa na mzio wa chakula ama kula kuzidi kiasi au sumu ndani ya chakula, ni vyema kutapika kuendelee badala ya kuzuia, ili chakula chote kilicho ndani ya tumbo kitoke. Baada ya kutapika hali itarudi ya kawaida. Iwapo kuna umuhimu wa kuzuia kutapika ili kukinga athari kubwa zinazoweza kujitokeza baadaye, unaweza kutumia njia zifuatazo za asili. Namba 1, tiba ya mkaa. Chukua kijiko kimoja cha chai cha unga laini wa mkaa, weka katika nusu glasi ya maji ya moto, koroga vizuri na kunywa. Rudia tiba hiyo kila baada ya saa 1 hadi kutapika kukome. Namba 2, majani ya mpera. Chemsha majani ya mpera kwa muda wa dakika 20. Kunywa nusu glasi ya maji hayo ili kuzuia kutapika. Rudia kila baada ya saa 1 mpaka kutapika kukome. Namba 3, karafuu na asali. Saga vipande viwili vya karafuu, changanya na kijiko kimoja cha meza cha asali, lamba kidogo kidogo. Tumia tiba hii asubuhi, mchana na jioni mpaka tatizo litakapokoma. Kwa hakika zipo tiba lishe nyingi ambazo zinaweza kutukinga na maradhi mbalimbali. Ili uweze kujua tiba hizo, hakikisha una subscribe katika chaneli yetu. Tuachie maoni yako na ushauri katika komenti. Ipe alama ya kidole video hii kama umeipenda. Hakikisha unasambaza kwa watu wengi ili wapate kupata elimu kama hizi. Tukutane katika video nyingine.